Maimartha ameweza kuposti video ya hawa mabinti ambao wameshiriki pia kwenye wimbo wa Nani wa kwake Diamond Platnumz. Hawa walikuwa ni wanahusika na back vocal. Sasa wamemfanyia hii surprise Diamond Platnumz ya keki na nini, na kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz mwezi huu tarehe 2 mwezi huu wa 10 alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hivyo ikiwa bado anaendelea kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, hawa mabinti bwana wakamfanyia surprise ya kumletea keki pale na nini, na Diamond Platnumz akafurahi kweli kweli. Hawa mabinti watatu hawa wamehusika katika wimbo wa Nani kwenye sekta back vocal. Sasa Maimartha ameposti
Jambo limeisha bwana.
Hiyo
Mambo nyingine. Nashukuru sana.
nashukuru pia.
Ah, ameua sana ile bandi. Shukrani. Nashukuru sana kikweli, mmekuwa na hii sio tu mimi, hata juzi mwana Divoice imemfanyia.
Yeah.
Nyie ni miongoni mwa watu wema.
Thank you.
Tunajua kumfanya mtu hivi nataka ukae ufikirie, umthamini, mtoe hela zenu, mwende mkaandae, mfanye nini. Ratiba zenyewe zinavyochanganya hizi mpaka mtu mpate kwenye 18, lakini nyie tunawashukuru sana.
Asante.
Tunawashukuru na tunawapenda sana.
That was Yo, this is Gen Z International, ladies and gentlemen.
Tunapenda pia.
Sasa umri kienda mtajitaje?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, yani tunakuwa Gen Z wa mwaka hizo. Heshima jamani, for the respect. Mimi binafsi naomba nimlishe tajiri.
Kwa nini Kipande kidogo.
Imbeni basi. Haya, sawa.
Umri tena.
Mambo ya sugar.
Hichi hapa hichi. Haya, imbeni basi. Imbeni.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear.
Na kusema kwamba shida yangu ilikuwa nataka kujua kati ya hawa wasichana watatu nani atakuwa wa kwanza kulishwa. Basi nimeshaelewa. Manake Maimartha hapa amepata kitu, na wa kwanza kulishwa ni huyu aliyevaa chuichui. Sasa Maimartha anasema shida yangu ilikuwa ni hiyo, basi nimejua. Amejua nini? Wacha tusome maoni ya watu hapa. Huyu anasema we mwenyewe si umeona mtoto alivonyoka Maimartha. Huyu akaja akasema kwamba anajitia ubabaifu. Nilijua, huyu anasema kwamba nilijua ataanza na huyo mwenye nguo nyeupe juu maana anavyohangaika kama vile amebanwa na mkojo. Huyu akaja akasema kwamba kakimbia kamera, kaenda nyuma ya mgongo. Huyu akaja akasema kwamba birthday inaendelea kumbe jamani. Huyu akaja akasema alisema hadi Oktoba ishe. Huyu akasema kwamba du, ila pesa. Kwa sababu kwamba nadhani kwa kuwa ana watu wengi anapitia kwa kila watu wake waliomwandalia keki, anapata nafasi anakata nao. Huwezi kusanya watu wako wote wakati unaweza kuwapa nafasi tu kama hivi. Huyu akaja akasema yeah, of course. Huyu anasema Maimartha tunakutegemea, utupe fumbo gani linaendelea hapa. Huyu akaja akasema situangushe, tupo naye sambamba. Huyu akaja akasema kumekucha, wewe una moto wako mbinguni Maimartha. Huyu anasema tueleweshe Maimartha, mbona hatujaelewa? Huyu akaja akasema kama ushaelewa tueleweshe. Unachomanisha mjukuu wa Clement Mwandambo. Huyu akaja akasema kwamba umeelewa nini dadangu Maimartha? Ila Maimartha nyie, mimi nimeshindwa kabisa kuelewa. Huyu anasema kwamba watadeki usajili, kwamba watadeki usijali walivyoitikia kwa haraka. Huyu anasema kwamba Maimartha tueleweshe nini kinaendelea. Huyu anasema mtu akiamua kukujungua atakujungua tu, pamoja na kwamba kaanza na wanaume, ukaanza na wanaume kualisha, ila umetafuta tu kipengele cha kwa nguvu kwa kumpiga majungu, eti ataanza na nani? Yeyote ambaye angeanza naye ungempiga jungu vile vile. So watu wanasema Maimartha akiamua tu kukujungua na kujungua. So hapo maana yake Maimartha anaamini kwamba anaaminisha watu kwamba Diamond Platnumz na huyo binti ambaye alianza naye kumlisha keki huenda wakawa kwenye mahusiano wa kimapenzi.